Hujambo na karibu sana Jm Tv kwa ripoti ya muda huu. Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine ameripoti ya kuwa takribani watu 9 wamepoteza maisha na wengine 29 kujeruhiwa baada ya shambulizi la kombora la Urusi kwenye jiji la Kryvyi Rih huko Dnipropetrovsk nchini Ukraine, ambapo alisema watano kati ya majeruhi hao ni watoto wenye umri mdogo kabisa. Lakini hadi muda wa ripoti kutoka rasmi hapakuwa na maelezo zaidi kuhusu aina ya kombora lililotumika kupiga katika eneo hilo la Kryvyi Rih huko Dnipropetrovsk nchini Ukraine. Polisi wameorodhesha uhalifu mwingine wa kivita wa Urusi, ambapo waziri wa mambo ya ndani Ihor Klymenko alisema katika chapisho lake kupitia jukwaa la kijamii la Telegram. Hapo awali kabisa mlipuko uliripotiwa mjini na meya wa Kryvyi Rih wa kuitwa Oleksandr Vilkul mnamo majira ya saa 3:50 saa za asubuhi. Muda mfupi baada ya hapo, gavana wa eneo hilo la Dnipropetrovsk wa kuitwa Serhiy Lysak aliripoti kuwa kombora hilo lilikuwa limepiga eneo la makazi ya watu katika mji huo. Rais Volodymyr Zelensky yeye amesema katika mitandao ya kijamii akisema ya kuwa salamu zangu za rambi rambi kwa familia na wapendwa wa wahanga. Kila siku na kila saa ugaidi wa Urusi unathibitisha kuwa Ukraine kwa pamoja na washirika wake ni lazima kuimarisha ulinzi wa anga. Taarifa ya Volodymyr Zelensky ilisomeka hivyo juu ya tukio kubwa lililotokea ambapo raia takribani 9 wamepoteza maisha na wengine 29 kubaki majeruhi kutoka na shambulio la kombora la Urusi katika siku ya Juni 12. Na pia polisi wa eneo la jiji la Kiev wameripoti ya kwamba mabomu ya vishada yamepatikana katika eneo la shambulio la kombora la Urusi huko katika mji mkuu au katika jiji kuu la nchi ya Ukraine, ambapo Kiev na eneo linalozunguka yalikumbwa na shambulio la ndege isiyo na rubani ya Urusi na mashambulizi ya makombora mapema mwezi Juni 12, na hapakuwa na ripoti ya majeruhi. Lakini vifusi vilivyoanguka kutoka kwa makombora yaliyozuiliwa vilisababisha uharibifu huko mjini Kiev nchini Ukraine. Wakati wakiangazia athari za shambulio hilo asubuhi ya Juni 12, maafisa wa utekelezaji wa sheria waligundua vipande vya muungano hatari zaidi. Vitu vinavyolipuka husababisha tishio kwa maisha ya binadamu na afya na vinaweza kulipuka wakati wa haraka ndogo, polisi walionya, wakiwashauri raia wajiepushe kutembelea eneo ambalo linashambuliwa. Jeshi la polisi limesema wataalamu waliendelea kufanya ukaguzi na utafiti kwa ajili ya kuwepo kwa vipande kama hivyo. Inakumbukwa pia Urusi ilishambulia Odessa mnamo Aprili 29 kwa kombora la Iskander lililokuwa na kichwa cha jeshi la kubeba makombora na kupelekea takribani watu 5 kufariki dunia na kuwajeruhi wengine karibu raia 30 wakiwemo watoto. Maafisa wa Ukraine mara kwa mara wamekuwa wakishutumu Urusi kwa kutumia silaha kali kulenga maeneo ya raia na kupelekea kupoteza maisha kwa raia hao wasio na hatia na wengine kubaki wakiwa majeruhi. Na pia kutokana na ongezeko hilo la mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine, ambaye ni mshauri wa kitaifa wa usalama kutoka nchini Marekani wa kuitwa Jake Sullivan amebainisha kuwa vituo vya kudhibiti maradhi nchini Marekani na Ukraine vimekubaliana rasmi kusaini makubaliano ya usalama baina mwa nchi hizo mbili ambayo yalisubiriwa kwa muda mrefu na yatafanyika leo Juni 13 wakati wa mkutano wa kundi la nchi za saba yani G7 huko nchini Italia. Ukraine na Marekani zimefanya duru nyingi za majadiliano kuhusu mkataba wa usalama wa pande mbili ambao unafuatia ahadi iliyotolewa na G7 wakati wa mkutano wa NATO huko Vilnius mnamo Julai 2023 kuhusu kujitolea kwa ulinzi wa muda mrefu wa Ukraine. Tunataka kuonyesha kuwa Marekani inasaidia watu wa Ukraine, kwamba tumesimama nao na kwamba tutaendelea kusaidia kushughulikia mahitaji yao ya usalama, sio tu kesho bali hata baadaye, Sullivan amenukuliwa hivyo juu ya taarifa ya kuthibitisha katika kusaini makubaliano hayo.
Pia mkataba huo umeainisha maono ya jinsi ya kuimarisha uwezo wa ulinzi na uzuiliaji wa Ukraine pamoja na ule wa nchi ya Marekani. Makubaliano hayo pia yanaweka ahadi kutoka kwa Ukraine juu ya mageuzi na juu ya ufuatiliaji wa matumizi ya mwisho kwa silaha zinazotolewa na nchi ya Marekani. Mashambulizi ya Urusi yanayosukuma mfumo wa nishati wa Ukraine yanazidi kusababisha hali mbaya zaidi, ambapo kampuni kubwa zaidi ya nishati ya kibinafsi nchini humo ilisema hivyo. Sullivan alisema ya kuwa makubaliano hayo hayajumuishi ahadi yoyote ya kutumia majeshi ya Marekani ili kuitetea Ukraine. Ni ahadi ya kuhakikisha Ukraine inaweza kujilinda yenyewe. Amani nchini Ukraine kwa kiasi kikubwa itategemea uwezo wa Ukraine yenyewe kujilinda na kuzuia uchokozi siku zijazo. Imeelezwa kuwa mkataba huo unatarajiwa kufanywa na Marekani kwa miaka 10 na kuendelea na mafunzo ya vikosi vya jeshi vya Ukraine, huku ushirikiano zaidi katika utengenezaji wa silaha na vifaa vya kijeshi, kuendelea kutoa msaada wa kijeshi na kugawana intelijensia zaidi. Kwa mujibu wa vyanzo vya CNN, makubaliano hayo yanafungua njia ya kuingia Marekani kuwa na uhusiano wa muda mrefu wa usalama na Ukraine, lakini pia unaweza kufutwa na tawala za uraisi za baadaye. Kwa hivyo mkataba wa usalama utakuwa rasmi kidogo kuliko mkataba na sio lazima uwe unawajibisha marais wowote wa siku zijazo. Na kama saini hiyo itafanyika, basi jeshi la Marekani litajiunga na nchi zingine 14 ikiwemo nchi ya Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Kanada na Uholanzi ambazo zimetia saini mikataba kama hiyo ya kusaidia Ukraine kufukuza uchokozi wa Urusi kutokana na ahadi iliyotolewa na G7 kwenye mkutano wa NATO huko Vilnius Julai mwaka 2023. Hivi karibuni Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez walitia saini makubaliano ya usalama wa pande mbili kati ya Ukraine na Hispania mnamo Mei 27. Asante sana kwa muda wako. Taarifa zaidi endelea kutembelea kila siku JMTV. Hakikisha pia umebonyeza neno subscribe, pia ripoti zote usipitwe nazo, lakini pia uzipate kwa muda mwafaka kabisa pindi tu ambapo JMTV inakuwa imezipandisha ama imekufahamisha kuhusu kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa mzozo baina mwa Urusi na nchi ya Ukraine. Hii ni JMTV.